Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu, ukanda wote wa ziwa huu kwa upande wa vijijini, 80% ya Watanzania wenzenu wa mikoa hii yote, ukisikiliza bunge, ukamsikiliza waziri wa maji, ukaisikiliza serikali inavyotoa takwimu za uongo kuhusu kumaliza tatizo la maji. Nenda vijijini ukaone hali halisi, utaona huruma. Kote ambako nimepita leo hakuna mahali pamoja kwenye kata yenye maji na wamepakana na maji. Tumepita kuangalia hali ya wakulima wa pamba, wa tumbaku, wa kahawa kule Kagera. Ndugu zetu vijijini wanateseka. Na natambua hata mjini mnateseka, lakini shida zenu ni robo ya shida za vijijini. Sisi kama chama, waheshimiwa viongozi wenzangu, tuna kila sababu ya kupeleka moto wa kutosha vijijini, kwa sababu kama tunataka kubadilisha nchi, watu wanaoishi mijini ni 30%, 70% wako vijijini. Tusilalamike tukimbia uchaguzi, tujipange. Rai yangu kama kiongozi wa Chadema, kwa niaba ya kamati kuu yetu iko hapa, tunataka nchi hii kuanzia mwaka kesho, serikali za mitaa zaidi ya 60% lazima ziende Chadema, tuweze kuwapata viongozi wenye hofu ya Mungu mijini na zaidi vijijini. Tuanze kubadilisha maisha ya watu. Tunamwambia Rais Samia, nimesema jana, nimesema juzi na leo narudia, ameteua baraza la mawaziri, akamteua mkuu wake Waziri Mchengerwa, anamwambia wewe mwaka ujao kuna kivumbi. Yaani amechaguliwa waziri wa TAMISEMI, yeye eti watasimamia uchaguzi mwaka ujao. Tunamwambia Mama Samia, tunaiambia CCM, uchaguzi katika nchi hii, uwe wa vijiji, uwe wa mitaa, uwe wa madiwani, uwe wa wabunge, tunataka usisimamiwe na makada wa CCM, usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Mnasemaje Musoma? Mama Samia akaongea na mkoo wake sebuleni, waongee mambo ya familia na wajukuu wao. Mambo ya uchaguzi wa nchi yetu waachie Tume Huru ya Uchaguzi, tuweze kuleta uchaguzi ambao utakuwa huru, utakuwa haki, utaingiza kwenye madaraka watu wenye hofu ya Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunayo Chadema. Maana nawauliza, eti unaweza kuta mkutano huu kuna na mtu wa CCM anasikiliza. Wewe ndugu yangu wa CCM unayenisikiliza Mbowe, tulia. Wewe ndugu yangu wa CCM unayenisikiliza Mbowe, tambua kwamba chama chako kimekuwa dalali wa kuuza rasilimali za taifa letu. Tambua kwamba chama chako kimegeuza ofisi za serikali kuanzia Ikulu mpaka ofisi za kijiji, pango la walanguzi. Tambua chama chako kimekuingiza gizani. Mimi naomba leo nimalizie hapo, nikipenda kuambia, lakini Mheshimiwa Lissu, najua umeambia habari ya bandari. Hatujapiga kura ya bandari hapa Musoma. Nataka tupige kura tuone ni wangapi wanaokubaliana na Samia. Ndio safari yetu ya ukombozi inaanzia hapo. Sawa sawa. Tumepiga kura kila mahali. Waandishi wa habari ambao mna nia kuja kupiga hii picha, pigeni picha hii mpeleke kura kwa dunia. Ni hivi, sihitaji kurudia aliyozungumza Lissu kuhusu katiba, sio katiba, kuhusu bandari.
Sasa mimi napiga kura hapa, kura zitapigwa mbili. Kura ya kwanza nasema wale wote wanaokubaliana na Mama Samia, Rais Samia na chama chake cha Mapinduzi na wabunge wa CCM kwamba wagawe bandari zetu zote kwa kampuni binafsi ya Arabuni ya Dubai, wale wote wanaunga mkono wanyoshe mkono juu. Wanaunga mkono kwamba Samia endelea, gawa bandari, gawa ya Bukoba ametoa, ya Nansio ametoa, ya Musoma imeenda, yani bandari zote.
Tumechoka.
Yani sio Dar es Salaam tu, hata bandari yenu ya Musoma hapa imeenda.
Na sisi
Wanaunga mkono wanyoshe kidole juu.
Hata sisi tumeendeamo.
Naomba mikono wale wanaunga mkono. Lazima kila mmoja apige kura. Mwangalie jirani yako, kama hajapiga kura mtekenye. Lazima kila mmoja apige kura, aidha akubali ama akatae, lakini lazima apige kura. Kwa hiyo narudia mara ya mwisho, wale wote wanaokubaliana na Samia na serikali yake na chama chake na wabunge wake kwamba wagawe bandari zetu kwa mkataba wa milele, wanyoshe kidole juu. Haya, kura ya pili, kura ya pili, wale wote, naomba utulivu, wale wote wanaokubaliana na waraka wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wanaokubaliana na Mzee Sinde Warioba ambaye ni kada wa CCM, ambaye amewaonya CCM kwamba mkataba ule haufai, wanaoungana na Profesa Issa Shivji, mwalimu wa sheria chuo kikuu kwa miaka zaidi ya 47. Haya, nimerekebishwa, miaka 53. Wanaokubaliana na Mama Anna Tibaijuka, kada wa CCM, profesa wa uchumi, waziri wa zamani na mbunge wa Muleba, amefanya kazi mpaka Umoja wa Mataifa. Wanaokubaliana na chama cha mawakili Tanganyika chenye mawakili na wanasheria zaidi ya 7,000, wanaokubaliana na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini mbalimbali nje ya Ukatoliki, wa Kristo na hata Waislamu, wanaokubaliana na magwiji wote hao wanataaluma, viongozi wa taasisi zisizo za kiserikali, ambao wote hao wanakubaliana na Chadema kwamba bandari zetu ni urithi wa nchi yetu. Moja. Pili, wote tunakubaliana kwamba hata kama tunataka uwekezaji, na kweli tunahitaji wawekezaji, lakini wawekezaji kwenye mikataba yenye maslahi kwa nchi yetu kwanza, na sio mikataba ya milele. Kwa hiyo tunakataa mkataba ule, tunasema mkataba ule haufai wala haufai kurekebisha. Tutunze bandari zetu, tuendeshe bandari zetu hadi tutakapokuwa tayari, lakini hakuna kuzigawa kwa Mwarabu. Kama tunakubaliana, nyosheni kidole juu. Nyosha kidole. Huko mlimani sijaona mikono. Mlimani kule, hebu wote, hii picha anaiona Samia, anaiona Majaliwa, anaiona mbunge wenu, inakwenda kwa Waarabu wa Dubai. Waone Watanzania hatukubali, hatukubali, hatukubali. Sawa ndugu zangu, asanteni. Nafikiri wapiga picha mmeshapata picha, inatosha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.